A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wasalamu amma ba'd. Wapenzi ndugu zangu, karibuni tena katika chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV katika majukumu yetu ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe usiache kusubscribe hapo juu ili kuendelea kupata vitu vitamu ambavyo vinakuja mbele yako. Ndugu zangu, leo nataka nianze mafundisho ya kumfundisha binti mmoja ambaye anaonekana anataka kujua habari za dini, na yeye anachoonekana ni Mkristo wa dhehebu la Kisabato, lakini shida yake kubwa anajaribu kuitetea dini yake kwa hali yoyote. Leo nataka nianze kumfundisha kwa maelezo mazuri. Nitakuwa nachukua anachokisema, alafu nitakuwa namfundisha kwamba wapi anapokosea na wapi mahala ambapo yeye hapafahamu. Kwanza tukisema Sabato, kwa mujibu wa Kutoka 28, Sabato ni siku. Sabato siyo dini. Sabato ni siku. Lakini dhehebu kama dhehebu la Kisabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Sabato ni dhehebu limetoka katika siku waliopewa wana wa Israeli ya kufanya ibada. Imekwenda wameipeleka kuwa ni dini ama dhehebu ambalo alilianzisha huyu mwanamke Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika nchi ya Marekani katika jiji la Michigan. Hii ndiyo asili ya dhehebu lako wewe binti. Lakini leo nimekuona unawashangaa Waislamu wanaposema kwamba Paulo ndiye aliyekuja kumpinga Yesu. Paulo aliua wanafunzi wa Yesu.
Paulo hakuwa jambazi.
Nimekutana na maustazi, si ndio maustazi wanaitwa hao Waislamu, wanasema kwamba Paulo alikuwa jambazi, ndio maana alikuwa anaua watumishi wa Mungu.
Lakini we katika kumtetea ukasema Paulo alifanya vile kwa sababu ya Torati.
Jamani, Paulo alikuwa sio jambazi, ila alikuwa ameishika Torati. Yaani alikuwa ameishika Torati, ndo anaona kwamba huyo ndo yani hicho kitabu ndo kitabu chao chenyewe, yani hamna kingine. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alivyokuja na kusema yeye ni mwana wa Mungu, alikuwa anaona kama anaikosea Torati. Ndio maana akawa anawaua wote. Yeye alikuwa anaona wanasambaza injili ambayo sio ya kweli, ila alikuwa anaamini kwamba ile Torati ambayo yeye amefundisha ndio ya kweli. Na Torati alikuwa ni mwalimu wa Torati, alikuwa anawafundisha watu kuhusiana na injili ya Musa. Kwa alikuwa anaona ile ya Musa ndio yenyewe, yani ile ya Musa ndio yenyewe, ile Torati ya Musa ndio habari yenyewe. Hii nyingine kwa sababu ilikuwa inapingana na Torati, alikuwa anaona hawa ndio wanaoipinga Torati. Kwa sio kama alikuwa ni jambazi, sio kama alikuwa halijui neno, alikuwa analijua neno, lakini alikuwa ameshashika mapokeo ya Torati. Kwa alikuwa anawaua hawa mitume wa Yesu kwa kujua kwamba anamfurahisha Mungu. Yaani yeye alichokuwa anafanya, alikuwa anaona kama hiki ni kitu ambacho Mungu anakipenda, kwa sababu anawaua watu ambao wanapinga neno lake.
Umenishangaza sana maneno haya, na sijui unayapata wapi, kwa sababu ukizungumzia Torati ni kitabu alichopewa Musa, lakini Yesu katika Mathayo 5:17 anasema msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati, ya sikuja bali kuitimiliza. Kwa maana nukta moja wala yodi moja haitaondoka mpaka yote yatimizwe. Yesu amekuja kuitimiliza Torati, sio kuiondoa. Unaposema Paulo alikuwa anafanya Torati ndo kaua wanafunzi wa Yesu, Unatushangaza kiakili. Sasa aliwezaje kuua wanafunzi wa Yesu kama yeye anafata Taurati, na Taurati Bwana Yesu ndio aliyekuja kuitimiza, akasema haitaondoka nukta moja wala yadi moja wala mpaka yote yatimizwe. Unatushangaza binti hapa.
Ndio maana hata Yesu alimfuata, alimwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Kama angekuwa ni jambazi typically, yani kungekuwa hakuna haja ya Yesu kumfuata. Yesu alimfuata kwa sababu aliona mwamko ambao yuko nao ndani ni tofauti na anavyofikiria. Yeye alikuwa anaona anafanya sawa, anamridhisha Mungu, lakini kumbe sio. Kile kitu ambacho alikuwa amekiamini kilikuwa tayari kimeshapitwa na muda. Anatakiwa ashike agano jipya, aachane na agano la kale, ashike mapokeo ya Injili. Lakini sio kama eti alikuwa ni jambazi. Waislamu afu nyie, yaani mkikosaga vya kuongea mnaona.
Lakini leo nataka tukufundishe Paulo namna alivyopingana na Bwana Yesu. Paulo namna alivyokwenda kinyume na Bwana Yesu. Ukisoma Matendo 26 mstari wa 9, Matendo 26 mstari wa 9, shika hili neno katika Matendo 26 mstari wa 9. 29:9 inasema hivi. Paulo anatoa mwenyewe ushahidi akisema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikayafanya hayo Yerusalemu. Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu. Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru. Shika hii kauli ya Paulo. Anasema naliwaadhibu na nikawashurutisha kukufuru. Kufuru yenyewe aliyoifanya ni ile inayopatikana katika Tito 2:13 alipowaambia watu kwamba Yesu Mungu na yeye akajipa utume. Hiyo ndiyo kufuru aliyoifanya. Anasema nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Haya ni maneno ya Paulo binti. Anasema yeye mwenyewe amefanya mambo ya kupingamana na Yesu, na aliwaua watakatifu na kuwafunga ndani ya magereza, na walipouawa alitoa idhini yake akawashurutisha kukufuru. Lakini Paulo huyu katika Rumi 7:14, kama wewe unasema Paulo alikuwa anafata Torati, ukisoma Rumi 7:14, kitabu cha Warumi 7:14, msikilize mwenyewe Paulo kama kweli alikuwa anaijua Taurati. Anasema maneno yafuatayo: kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo mimi silitendi, bali lile nichukialo ndilo ninalolitenda. Umesikia maneno hayo? Hata Torati yenyewe haijui. Kwa hiyo Paulo alikuja kupingamana na Yesu, akaja kupingamana na Torati, akaanzisha mfumo wake mwenyewe wa kumpinga Yesu. Na ndio maana ukisoma Rumi 3:7 anasema ikiwa kweli ya Mungu imedhiri kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu. Yeye mwenyewe anatamka habari zake ni za uongo. Lakini Paulo huyu katika Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 16, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 16, msikilize maneno anayoyasema. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 17, wa 16, twende.
16 anasema maneno yafuatayo. Nenda 17. Anasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Nasikia maneno ya Paulo anayosema hayo. Kwanza anawaambia mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Lakini Paulo akasema tena katika Wakorinto tena wa pili mstari wa 11, andiko la 11 mstari wa 16, alisema maneno haya tena baada ya 17. Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivyo mnikubali kama mpumbavu, ili na mimi nipate kujisifu ingawa kidogo. Ninenalo si neno agizo la Bwana. Amekuja na mafundisho yake, haneni maneno maagizo ya Bwana. Akawakusanya watu. Alipowakusanya akaenda kuanzisha dini yake katika Matendo 11 mstari wa 25. Matendo 11 mstari wa 25. Msikilize sasa Bwana Paulo aliyejitengenezea utume na akaanza kumpinga Yesu, kumbe alikuwa na malengo. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Anaasisi dini yake Antiokia. Baada ya kuona watu wamemkubali, Paulo akaamua sasa kurudi katika mji wa Rumi na kwenda kuwashukuru sasa watu wa Rumi kwa sababu kile walichomtuma sasa kinafanyiwa kazi dunia nzima. Katika Rumi 1:7, kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu, kwa kuwa imani yenu sasa watu wa Rumi inahubiriwa katika dunia nzima. Imani ya Kikristo aliyoanzisha Paulo katika mji wa Rumi sasa inahubiriwa dunia nzima. Na huyu Paulo mwenyewe hajifichi, anatamka katika 12:1 wa Korinto wa pili kwamba yeye hamjui Yesu, alikuwa katika mwili hajui, nje ya mwili hajui, anajua tu kwamba Mungu alimnyakua akampeleka mbingu ya tatu. Kwa hiyo nikufundishe binti, njoo nikufundishe. Una hamu ya kujua, lakini huna ambaye anayepaswa kukusomesha. Nifate nikusomeshe Biblia namna ilivyo, naamini kuna siku utauelewa Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟